Majaribio kama hayo yanaleta shida kwa ndoa. Majaribio kama hayo yanaleta shida kwa washirika. Tunapoangalia majaribu hayo yatakayoingiza hekalu katika hali ngumu, hayo ndiyo majaribu ambayo tunaenda kunenea siku ya leo. Mpendo, jioji ndani mwako. Je, mimi ni kitu gani ambacho nitafanya throughout this Sunday ambacho kitanifanya niingie katika dhambi, na ni kitu gani ambacho nitafanya kitanifanya niinuke ili nisikae katika dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Asubuhi tulisoma tukasema, our Lord is in rescue. When you are in a state of paralyzation, God is in you and He wants your life to change. He needs to rescue your life. You are not going to remain the same today and forevermore. You are not going to remain the same. The way people understood you, it is not the way that God understands you. So it is upon you to dwell in the Lord, kwa sababu yeye ako na ulinzi wake. Anasema ataweka ulinzi kwa watoto wake. Anasema hautaitwa desert tena, vile tulisoma asubuhi kuhusu mambo ya desert ambayo yanakuweka katika misingi mibaya, lazima yakaondolewe. Ambayo yanaweza kukuingiza babaya, lazima yaondolewe, ili Jehova akajiingie katika maisha yako. Jehova is you for your rescue. Ako katika maisha yako, anataka kuokoe mara ambapo maadui wamekukamata, mara usongi hatua, lakini nakuambia siku ya leo maisha yako yanaenda kubadilika. Our Lord is in rescue, anaenda kukujalia baraka. Hey! Kila ambayo tulisoma asubuhi kuhusu the Lord of Holiness. So are you able to enter in that Lord of Holiness ambayo ni njia ya utakatifu? Je, utaingia marapo katika njia ya utakatifu? Hakutakuwa na wanyama wa kutisha katika njia ya utakatifu. Hakutakuwa na mikosi miovu katika njia ya utakatifu. Hakutakuwa na simba wa kunguruma, kwa sababu katika hiyo njia ya utakatifu kutakuwa na mto ambao utapita mara pale, ambao ni mto wa uhai. So na mimi nakutabiria mto wa uhai ukapenyeshe katika maisha yako. Haleluya, haleluya. If anyone should cause one of these little ones to lose his faith in me, it would be better for that person to have a large millstone around his neck and thrown into the deep sea. Haleluya. Iwezekana wewe umekuja maraba, iwezekana wewe unavunja wengine moyo, unavunja wengine imani. Basi ni vizuri ufungiwe jiwe kubwa na ukatupwe katika mto na ukatupwe katika ziwa, kwa sababu umetesa imani. Imani ni kuangamiza imani. Ni vibaya kuangamiza imani ya mtu. Kama imani aliipata kwa njia ya kukesha na kuomba, aliipata kwa ajili ya kukesha sana, aliipata kwa kulia machozi. Na wewe siku moja ukamharibia imani, na wewe siku moja ukamwangushia imani. Jameni, uko katika hatari, umeingia katika dhambi. Jameni, usijaribu kumkosesha mwenzako imani, usijaribu kuharibu imani ya mwenzako. Acha imani ya mwenzako ikue, acha imani ya mwenzako iendelee, ndiposa usihesabike kuwa mtenda dhambi. Haleluya, haleluya. How terrible for the world that there are things that make people lose their faith. Such things will always happen.